Vijana au mtu yeyote ambaye ana ndoto ya kufika malengo lazima apambane ili kuhakikisha pia ndoto zake zinatimia. So the time hii hapa namcheki hapa jamaa anaitwa Zack Melody TZ, ana kazi yake hii inaitwa Napambana. Tuone anapambana kweli au ni aje ni aje. Ngoja tumpigie tuone inakuwaje. Zack Chris, Zack Melody, mambo vipi babu?
Shwari kama kawaida.
Bwana mzuka, watu ambao wanakusikiliza hapa live, tuko pande zipi saa hii?
Saa hii nipo Dar es Salaam.
Yes, tunafanya harakati za muziki huu huwa kuna mishe zingine pia tunazipiga.
Yes bro, naamini kabisa nafanya game la muziki. Ni vitu ambavyo tunapambania, tunahangaikia, tunapenda muziki kwa sababu muziki ndio maisha yetu kwa ujumla.
Watu wengi tukiwauliza kwa nini unaimba muziki, wengi wao wanasema kwa sababu tunaupenda, vitu kaa hivyo. Sijajua kwa upande wako, kipi kilikushawishi ukasema nianze kuimba?
Muziki ni kitu ambacho naweza kusema kilikuja kama automatic kwa sababu ni kitu ambacho unajua talent au kitu kukipenda mpaka kinakuja chenyewe, huwezi ukakielezea kwa mtu akakuelewa tu rahisi, ila ni kwamba unajikuta tu na mapenzi na hicho kitu, na pia nahisi Mungu akajalia kipaji kubwa zaidi.
Nakubali. Mpaka sasa tuna ngoma ngapi ambazo tayari official tushaziachia?
Kwa sasa tuna kazi ambazo nadhani nishaziachia nyuma nyuma kidogo hapo, zipo kama mbili tatu, lakini nadhani kwamba tuna official ambayo ipo sasa hivi ambao nadhani inafanya vizuri zaidi na naendelea kufanya vizuri na mapokezi mazuri. Napambana ni ngoma ambayo tuko nayo sasa hivi sokoni.
Bwana sawa, bonge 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 la ngoma, uandishi fulani hivyo kinyama sana. Tulipata vipi hii Napambana mzee? Tupe moment kidogo.
Napambana ni ngoma ambayo inapatikana kwenye digital platform zote za music. Inamaanisha YouTube, Audiomack, Boomplay, Apple Music, TikTok, wapi, yani ni digital platform zote tuna.
Okay, sawa, natamani kufahamu Napambana story imekaaje, ilikuwaje kwaje mpaka ukasema uje na ngoma inaitwa Napambana?
Napambana ni kazi ambayo nimeongelea kubwa sana life ambayo tunapitia, maisha ambayo tunaishi kiujumla, imebeba life ya maisha ambayo tunaishi.
Bana sawa, bonge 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 la ngoma. Hivi huwa unazingatia nini pale ambapo unatunga ngoma zako? Mzee baba?
Kitu ambacho waga nazingatia ni aina ya mistari na kujua na kiandika kitu gani na kutafuta melody kali ambayo inaweza kuvutia zaidi.
Okay. Sasa video ni aje? Tushaipambania kupata video au tunaanza na audio kwanza kwa sasa?
Nadhani video tushashoot. Video tushashoot ila bado hatujaachia, na ilitakiwaga itoke na video kabisa.
Okay.
Ila kuna changamoto ambazo zilitokea. Nadhani kuna director mmoja hivi ambaye yupo Mlowo hapo. Anaitwa director Paul. Tulifanya naye video. Nadhani kuna kipindi cha likizo nilikuja huko nyumbani, kasema ngoja nimpe nafasi director ambako nyumbani kwa sababu mimi kwa sasa hivi nipo Dar es Salaam, tufanye kazi nzuri. Nilimkabidhi kazi tufanye. Kuna vitu ambavyo hatukwenda sikuvihitaji kwenye video, baadaye akanitolea video ambayo ilikuwa ni local quality. Kwa hiyo nilivyoona video ambayo amekuja kuitoa nikasema kwa video hii siwezi kuachia. Kwa hiyo ikanibidi nimekuja nimeshoot tena video nyingine na director mmoja hapa Dar es Salaam ambaye yupo vizuri sana, anaitwa Jeswaji, ambao video bado ipo kwenye mapishi. Nadhani tunaangalia kwanza views watakapo wakifikia 2000 pale YouTube kwenye audio, basi tutapandisha video kwa sababu video ipo tayari ishashutiwa na ni video kali. Ila nachoomba kwa mashabiki ni kwamba wa support, wakashare link ya audio ambayo ipo sasa hivi pale YouTube, ili mradi iweze kufikisha views ambayo tunahitaji. Kwa mpaka sasa hivi na views kama 1300 na hivi, kwa wapandishe ifike kama 2000 ili tupandishe video. Kwa nasubiri target kwa hapo viewers wafike kama ngapi hivi ili tuweze kuachia video.
Bana, pole sana mzee wangu kwa kufanya video alafu mwisho siku pia ikaonekana haina quality. Tumepata hasara kiasi gani baada ya kufanya video ya kwanza alafu mwisho siku haikufanikiwa kuweza kutoka?
Hasara nimepata ni kubwa, ni kubwa kwa sababu siwezi kupigia sana, kwa sababu ukija kuangalia mavazi mwenyewe nilimlipa, hajanirudishia chochote, na mimi nikaamua tu kusamehe. Kuangalia location, watu tulikula, tulifanyaje, na kama unavyoelewa video ina gharama nyingi.
Unalipi la kuweza kuwashauri pia baadhi ya madirector ambao wapo hapa wanaendelea kujitafuta kutoka home huku?
Kitu cha kwanza mimi nachowaambia madirector wasipende kumwangalia mtu kujua huyu sijui ni underground au yuko level fulani au yuko level fulani. Kama unaamua kufanya kitu na mtu, of course nataka kitu kizuri. Kitu kizuri kinanipeleka mimi mjini, kinakupeleka wewe mjini. Ni lazima unapofanya kitu cha mtu fanya kama kitu chako, kwa sababu mimi naamini ukikifanya kitu kibaya unajiharibia mwenyewe, kwa sababu sioni kama ukifanya kitu ambacho kina maana ikaonekana kwamba eti mimi namfanyia tu madili ende, inakuwa hamna, unajiharibia mwenyewe kazi yako, unakuwa ufanye vizuri, kwa sababu ili uonekane director mkubwa lazima ufanye vitu vikubwa.
Bwana, asante kwa time yako. Watu wa Green City Mbeya najua wameweza kukusikia, na wale wote ambao wanasikiliza saa hii naamini watakuwa wamekupata vizuri kabisa. Na Pambana ni bonge bonge la ngoma. Lolote la kuweza kumaliza, tuondoke.
Cha kumalizia zaidi ni kuwaomba Watanzania wa support kwa ajili ya ku share link, kuendelea wakafanye challenge TikTok pale na Pambana izidi kufanya vizuri, wakashare link kwenye magrupu yao ili mradi tuweze kufikia lengo na tuweze kuachia video, na wazidi kunisupport zaidi na kazi nzuri nyingi zaidi ambazo nimezifanya zinakuja. Na pia nataka kuwapa siri moja kuwa sasa hivi kuna collab ya rapa mmoja mkubwa sana hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri inakuja. Kwa hiyo ni kitu kama surprise, endapo tukifanya vizuri kazi hii nadhani inaweza tukaachia kazi ambayo itakuja hapo. Kuna kazi collab moja kubwa sana nimeandalia mashabiki zangu, na kazi zingine zinakuja kali zaidi na zaidi, nazidi kuandikia watu kitu kizuri ambacho watakipenda zaidi, kwa sababu mimi naamini watu ndio wanaonifanya niwe hapa na ndio wanaonifanya niandike kitu kizuri. Kwa hiyo nitazidi kupambana kwa ajili ya kuandika mziki ambao unahusu wao na unakuwa na hisia na unakuwa unaelimisha pia unakuwa unaburudisha.
Asante kwa time yako mzazi. Bwana, aitwa Zack Melody, ngoma linaitwa Napambana. Pata nafasi kuweza kusikiliza hapa, enjoy nalo na kuja kupita nazo zile zote ambazo umetuma hapa kupita namba studio ya 0767000927 funopata fuata.
Ndo tuseme sina bahati ama nyota yangu putu, mbona napambana sipati, naambulia patupu. Tuloanza nao sawa, wenzangu washakuwa matajiri, mikutwa na pagawa, so wa kwanza so wa pili. Na kama kuimba minaimba sana, ila nimekosa tu sapoti. Namwomba Baba Mungu Maulana, ili nami nipate nafasi. Na kama kuimba minaimba sana, ila nimekosa tu sapoti. Namwomba Baba Mungu Maulana, ili nami nipate nafasi. Bado, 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 napambana. Bado, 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 sijakata tamaa. Bado, bado, napambana. Bado, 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 sijakata tamaa. Wanasema riziki mafungu saba, nami sitochoka kumwomba Baba, na ingoja ya kwangu kwanza, japo sawa naona kaba mdogo mdogo ndo tutafikaga.
Hot Show 92.5 Highlands FM Mbeya.
Haya maisha foleni bwana,
News Beats Bongo.
na marafiki wanafiki wamejaa, hawashei zangu wanashare za mastaa, wanalozo snitch ni hatari. Na kama kuimba minaimba sana, ila nimekosa tu sapoti. Namwomba Baba Mungu Maulana, ili nami nipate nafasi. Na kama kuimba minaimba sana, ila nimekosa japo
Hot Show.
News Beats Bongo.
sawa naona kaba mdogo mdogo ndo tutafikaga. Haya maisha foleni bwana, na Wanafiki wamejaa, hawashei zangu wanashare za mastaa, wana roho za snitch ni hatari. Na kama kuimba minaimba sana, ila nimekosa tu sapoti. Namwomba Baba Mungu Maulana, ili nami nipate nafasi. Na kama kuimba minaimba sana, ila nimekosa tu sapoti. Namwomba Baba Mungu Maulana, ili nami nipate nafasi. Bado, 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 napambana. Bado, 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 sijakata tamaa. Bado, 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 napambana.
Hot Show.
Bado, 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 sijakata tamaa.
Yes. Bana, ni zao la kusini mwa Tanzania, anaitwa Zack Melody, ngoma inaitwa Napambana. Joint fulani hivi ukisikiliza unagundua kabisa huyu mshikaji ana kipaji kikubwa sana. Kikubwa ni kuendelea kumsapoti. Analalamika bwana, washikaji zake bwana hata wapost wanaposti za mastaa, lakini pia nilichokipenda bwana, tulivyopiga naye story hapa, ameweza kuachana pia baadhi ya madirector ambao wapo mjini bwana, waache kwa dharau vijana ambao wanaanza muziki, unajua eh? Wanafanya kazi hizo hizo tu, alafu wanawasababisha pia hasara. Lakini ukiangalia kwenye uimbaji wa Zack Melody ni msanii ambaye mzuri kabisa, ambaye alikuwa deserve kuweza kupata video kali.
Sure.
Bwana, wewe director ambaye umemwangusha Zack Melody bwana, umekwama bwana, unajua eh? Hili ngoma lilikuwa linatakiwa liende mjini mapema sana kuhakikisha kijana wetu anaenda. So tuendelee kumsupport. Unaweza kutuambia pia limesound vipi ile hapa ngoma. Ngoma ambayo inapatikana YouTube sasa hivi, ukiandika Zack Melody na Pambana utaipata pale audio na video, unaambiwa soon linaachiwa. Kwa hiyo tuambie, tupe ripoti pia kama limesound fresh au ni aje ni aje, na kama unahitaji kuimiliki, ukienda kwenye platform nyingine za kusikiliza muziki na kudownload muziki utapata nafasi ya kuweza kuipata. Wewe andika tu Zack Melody na Pambana utaipata hapo, alafu utaendelea kuenjoy hapo ulipo. Kigogo, umesikiliza ngoma ni aje?
Sure, ngoma iko poa. Ila sema kuna msalifani pia ambao wakutia huruma ndio kidogo kaa unifanya kwamba mshikaji nimfikirie kwamba uwezo nao, lakini mwisho wa siku inakuwaje anaanza kutoa lawama kwa watu kwamba msupport.
Huenda kweli amepitia moment ambazo wana wamsupport kweli, anatumia linki awashare kwa wana ili watu wasikilize, au mtu akitumiwa pia naye aifungue kwenda kuisikiliza hivyo.
Sure. Watu wako busy tu, unajua watu wako busy. Kwa hiyo ukiona mtu anakupa nafasi ya muda wake wewe kukuzingatia, wewe lazima umzingatie. Kwa hiyo nadhani watu wana mambo mengi, hakuna sababu ya kutoa lawama sana. Ni cha msingi kwamba nadhani ana kila sababu ya kuendelea kukomaa zaidi ya hapo ambapo amepambana kuhakikisha kwamba anatoa ngoma nzuri pia, kwa sababu si lazima ukawategemea watu ambao unazunguka nao au ambao uko nao kwenye kalia moja ya maisha yako ya kila leo wakakusupport. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao
Bana, sawa. Nopa anafuata kwenye playlist yake ya mwisho kwa leo Friday hii, alafu baadaye Kizimbani itakuwa na mshikaji ambaye atakuja kuitambulisha ngoma yake mpya hapa.
Sure.
Bwawani, Chalangwa, Chokaa, Ifumbo, Utewe, Kambi Katoto mpaka Kasanga. Tunalikamilisha vibe kutoka katikati ya jiji la Mbeya. Ni Mr. T Entertainment wamerudi tena, wanakuletea bonge moja la show kwa wakazi wa Chunya, kwa mtonyo wa buku letu, jichange change utimbe Nika 2024 usiku wa Pasaka, eneo ni moja tu pale pale.